Iko Nini. So kuna vile Gachagua anaendelea kumake headlines, lakini before tubonge juu ya Gachagua nilikuwa nataka kubonga juu hii video. Kuna hii video nilibaki nimecheki jana usiku, na video yenyewe ilikuwa ya msee anaitwa Bradley Goliath, yes sir, ama Goliath, na pia ilikuwa na Steve Simple Boy, na walikuwa na advertise like a certain car company, na nichekia wase walikuwa wamejam sana na hii story yao. And wacha niangalie the car company inaitwa Kushi Motors. So nachekia wase wanakimbia, Steve Simple Boy bila shati, huyu msee mwingine pia Goliath bila shati, alafu kuna huu Mpandre yeye yuko na shati na yuko fully clothed. Hii raia pia anashindwa nayo. Juu ni kama kiasi sijui imebeba nini hapo. Because I don't know. But nicha kuna watu kadhaa walikuwa wamekatika na hii video, na ile kitu naweza sema ni it's so easy kujudge video kama hii, especially kama haujai go through kitu inaitwa thug rock. Unajua thug rock waga ni shida, na ile time uko kwa shida, like you try everything just to get out, and even content that people might find demeaning. And I think there's nothing more demeaning than poverty. So I understand. Do I think it was a great idea? No, it was not. Kushi Motors, I don't know why they thought this is a great idea. I don't know if I see this, am I supposed to be so impressed that I want to buy a car from them? I don't think so. But I understand why Bradley Goliath did it, and I understand why Steve Simple Boy did it. It's so easy to judge from the sidelines and kusema I'd never do this, I'd never do that. But vile musemaga, Kenyan politicians waga to reduce to animals, ama African politicians, that we have to worry about basic things like food. Acheki. So by the time una worry juu ya food, inamaanisha clothing na shelter pia ni shida, especially shelter. Na hapo kwa shelter ndio mtu amwaga tu iko nene, wacha nifanye chochote kile nibaki nime make some money. So I actually understand. Do I support it? No, I don't support it, but I understand. And I see a lot of people who are like offended. Unaweza kuwa offended and it's within your rights, but pia understand that people out here, man, the struggle is real. The struggle is real. Alafu pia kuna history pia nilicheki. Ilikuwa ni boy fulani. Content creation imekaa ikakuwa ni stress sana. So kuna huyu boy anajiita Eric Sichangi. Hii video yake I didn't know how to feel about it. Na feel ni kama I need kucheka, but pia naona ni kama pia na ana risk too much. So kuna hii video yake ilikuwa ni hajasoma finance bill ya 2025. So basically kile huyu boy anadu ni anaenda kumock karao fulani. So wacha tusikize.
Tunajua Finance Bill 2025 imetokea. Wengine wako huku wamesimama tu wamengoja tuanze kujituma, hawajasoma. Wewe umesoma Finance Bill wewe? Hajasoma, amengoja tu tujitume ndio wakuje. Oh. Pole. Pole.
Ira ilitoka mbio pole. So of course sijui kama wana act, sijui kama msee iko nyuma tu ni best yake amevaa kaa karao, but content ka hii ni dangerous cause it only takes you messing with the wrong cop, alafu itakuwa like, oh, he was running away because he was so I understand it. And of course makarao wa Kenya huchoma picha kabisa because they make us seem like ama they make it seem like everything is okay in the country, and anyone who feels like nothing is okay ama who feels like some things are not okay is just out there, unajua, akisumbua. And I don't think that's the way. And this is the reason why a lot of people feel like Kenya police are not part of us. Unajua tuna feel kama hawako huko na si tuko huku, tunawafaitia but wanagi tukiwafaitia, unajua, like any chance wamepata ya kutuangusha na tuangusha. And this has been happening for such a long time, because even 2007 tukiangalia the elections, a lot of kulikuwa na hii footage moja ile I think nilionaga ilikuwa kwa Al Jazeera. Ilikuwa ni Ruto, ilikuwa Raila, alafu alikuwa ameenda City Mortuary, and hizo bodies vile kwa zimepailiwa mostly from gunshots za makarao. So makarao hajai kuwa part of us, najua wamekuwaga tu wale wasoko ya ile side ingine. But talking of Ruto, of course kama kuna msana inject Ruto kabisa ni ubuda anaitwa Gachagua. Na kuna vile jana nani ubuda mwingine anaitwa Kalonzo alikuwa na homecoming, alafu Gachagua of course alikuwa the main speaker because anakuwaga like the guy that everyone is waiting for to talk. And the reason is yeye ndio the insider that we have. Unajua yeye ndio mtu wa ndani wa Rais William Samoei Ruto. Huyu ndio msee walikuwa na work close to each other. And yeah, so msee aliamua kuinject hiyo na aliinject na ubaya.
Wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe Kasongo. Asante sana. Mimi nataka niseme sisi tumekuja hapa na kikao ya leo hapa Sekuru, safari ya kuunda serikali ya 2027 imeanza. Sisi tumekuja hapa kusema huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tumeketi na yeye, tumeketi na Eugene Wamalwa, tumeketi na Fred Matiang'i, tumeketi na Martha Karua, tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana ya kwamba pahali Kenya iko lazima tusikizane
Yeah, so hapa alienda ku break down vile wamesikizana, lazima wasikizane, na ile kusikizana wamesikizana, of course ni Ruto must go. And I'm looking forward to 2027 because nataka kuona like how this whole thing will pan out. And if it was up to me, of course, we'd move away from this old school politics, this tribal politics, this I'm from this region, I'm from that region politics. I feel like Kenya, if run by competent leaders, it can be a very good country. And sorry to say, but Kenya has never had a competent leader. Niko sure so atasema, oh, Kibaki alikuwa mzuri. As long as you let corruption thrive to a certain level, you are good, but are you fully competent? A fully competent leader should be a leader where there is zero corruption. Hafai kuwa na space ya corruption, because corruption stops you from achieving what you'd want to achieve. Unapata hizi countries zingine, they have their own form of corruption. Katika saizi Trump, corruption yake ni kuanzisha ma bitcoin, yuko na nini, si coin, si bitcoin itangwa, yuko na crypto coin yake, yuko na of course kule alienda corrupt stories za Qatar, kuna hiyo corruption, but si not in your face, hatoi from the public coffers. Hii yetu unatoa from the public coffers, and that's where it becomes really messed up. That's why I feel like one day when we have someone who just sit down and be like, you know what, tribalism kando, corruption kando, just competence. Like Nairobi peke yake, when I think about Nairobi, I think about how much money, how much revenue we can make from Nairobi as a county if we just stopped the bullshit. And by stopping the bullshit, ni like every single cent is accounted for. You come to stories of parking, for example, alafu tutoke hapo, it would make a lot of people mad. Unajua, it's like one of those things. Nakuwa nikibonga na Irungu Nyakera hapa nikimuuliza if he was to get that job, would he be afraid? And it's going to take someone who's not afraid to look at the collective good, and our collective good needs a Nairobi that's not najua run hivi hivi.
Na tupendane na tuketi chini, tutoe mtu mmoja akuwe flag bearer ya kupambana na Kasongo. Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi ya kwamba hii muungano wetu ndio itaunda serikali ijayo, na kwa hivyo ni wazi ya kwamba Stephen Kalonzo Musyoka na nyinyi mtakuwa ndani ya serikali ijayo. Na tunaomba Wakenya msituharakishe. Huyu Kasongo tunamjua, tunamjua. Kwanza mimi namuonea 18.
Ni very interesting kusikia huyu msee akiita nani Kasongo, akimuita mwizi, akimuita Arap Mashamba. It just shows you how dirty politics inakuaga, because this was the same tongue that was being used to praise Ruto while ki attack Uhuru. Saizi the same tongue ina sifu Uhuru, because huyu msee misbehave. According to me, on the inauguration day, he really misbehaved in the way he addressed Uhuru and talked about sijui government mpya inakam, we will not do this, we will not do that. And one thing that he forgot is something hupendaga kusema, deputy presidents, vice presidents kwaga basically flower girls. It's one of the most useless jobs you can ever get, and the only time that it stops being useless is when nature does that thing. So uko US na unatry kutuma do Kenya, baki umetumia LemFi. Na reason ya kutumia LemFi ni LemFi inakupatia the highest exchange rates. Alafu apart from that, juu ya LemFi unaweza umetuma $8,000 in one day.
Ama unaweza tuma $16,000 in one week, ama unaweza tuma $32,000 in one month. Hiyo ni up to 4 million shillings in one month. Na ni simple kabisa. LemFi app unaweza baki umepata kwa App Store na pia unaweza ipata kwa Google Play. Another reason ya kusign up kwa LemFi ni wewe ni Iko Nini fan na umekuwa ukishindwa nizaje support Iko Nini? Naweza support aje asi? Kuna vile saizi jo mfuko ni mbaya. Lakini I need kutumia mother dose, so siwezi tumia Iko Nini chochote. Kuna a very easy way ili unaweza kill two birds with one stone. Support your family na pia support Iko Nini. Na unafanyaje hivyo? Unabaki ume sign up to LemFi using our QR code, baki umescan QR code. Kama si hivyo, ubaki umetumia the link ile tumeseti kwa description. Na usisahau the first $100 ile utatuma, wewe mwenyewe utapata $20 cashback. Alafu sisi juu tumekurefer, pia sisi tutapata $20. Unacheki, utakuwa umesupport Iko Nini, ndio tuendelee kukupatia the conversations that you like. Na pia kitu inabamba kabisa ni saizi kuna vile LemFi ina support both M-Pesa paybill numbers na till numbers. Inamaanisha unaweza baki umelipia madhako internet ukiwa majuu, unaweza mlipia stima bado ukiwa majuu, unaweza make sure that madhako iko both connected na pia keja yake iko lit up. Na hiyo ni courtesy of LemFi. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini. You know that thing? Okay.
Ndio halali, akinisikia halali. Hii jamani, namsukuma, nimsukume, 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 aende asiende, aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi.
Oh, angapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende. So yeah, mi ilikuwa speech ya nani alien, of course such a rally, it's just fueled by the hate for Samoei. At that point, of course, Samoei alikuwa maside za Kisumu. Maside za Kisumu inasemekanaga ni buy Raila, get Luos for free. I don't know how true that is going to be this time. I hope wase huko watabaki wamenotice that Kasongo hasaidii chochote. Hii story sijui za kina Mbadi, hiyo ni Mbadi na wife wake. Wewe mwenyewe jiangalie. And talking of my wife, sijui kama msee anaitwa Koimburi yuko na wife, 'cause kulikuwa na hii story, like Citizen walikuwa wameiweka, MCA Grace Nduta spent entire night with MP Koimburi amid alleged abduction. So huyu mother anaitwa Grace Nduta, kuna vile alikuwa arrested, na alikuwa arrested 'cause inasemekana that alisaidia kwa hii story ya the fake abduction ile ili happen ya huyu buda mwingine anaitwa Koimburi. And kuna kitu moja ile inanikatia na history ya Koimburi ni 'cause the fact that people think that if you think it was a fake abduction, somehow it means you're supporting the president. No, you're not. You're not. It's just don't do these fake stories. Because now because they end up hurting the real cases. This guy, I don't know why he decided to abduct himself. Your script ilikuwa mbaya sana and it was just ilikuwa hivi hivi. So kuna hiyo story ili happen. So huu mother, kuna vile DCI waliamua kumchomea, because DCI ndio alirelease hiyo statement wakisema that she spent the entire night. Alafu unajua sasa shida ya history ya entire night inakuwaga ni nini? Ikisemekana hivyo huwaga inafanya nikae naka ngono ilitembea. Sinacheki. So wacha nicheki statement. Iko ni statement on the arrest of Grace Nduta Wairimu. The attention of the DCI has been drawn to reports circulating on social media on alleged abduction of Grace Nduta Wairimu. We wish to confirm that Grace Nduta, representing nini, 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 was arrested as part of an ongoing investigation on the stage managed abduction of Koimburi. It's been confirmed despite her claims of being in Kangema and attending church services and political rallies on May 25th, 2025. Evidence clearly shows that she was at Ellis Bar and Restaurant in Kiganjo, Gatundu South, with Honorable George Koimburi the entire night. Your phrase to the entire night. Alafu further updates will be shared as the investigation continues. Yes, kuandika scripts inakaga rahisi kabisa. Unaendaga online, unabaki umecheki, umewatch show, maybe unawatch show kama gani, unawatch Anastoto ama unawatch unajua like movie ya mkurugenzi, alafu unafikiria this thing is easy. This thing is hard. It's hard. So now for you as some legislator to just come up with a half-assed plan, ama vile nasemaga anita plan ya tako nusu, it's haita work. So siwaonei huruma. Shida huyu dem ni, I hope kama alispend the entire night, I hope it was the entire night, because at least she got something out of it.
And during that time she couldn't see all these problems coming because maybe Koimburi was okay. Tuki go back to Kasongo, kulikuwa na hii story ya World Bank recommends 2-year hiring freeze, 50% slash on Kenyan public officials travel budget. So hii inakuwaga like one of the things that really pisses me off juu ya Kenya. Kunakuwaga na hii element ya travel allowances, entertainment allowances, per diems, and these are public officials. That's why I remember kuna boy fulani waga like a big supporter wa Iko Nini, mse mnamwitanga Bosaya. So Bosire anakuwaga hizo masai za New York, na alikuwa anasema vile ashaingiaga Macy's, kabaki amepata governor, kwani governor wa Homa Bay na sijui na madha fulani hapo mingine, and they were just spending money, and they were spending so much money that alikuwa zile za hakini unapata ni hizo maper diem, kuna sijui travel allowance nini. Inafaa kuwa very simple. If you're traveling out there, the only thing the government should provide ni accommodation and food, full stop. Stori zako za shopping, unafanyiwa shopping kaa nani? Yeah. Alafu watu hapo waga like, zizi mtu anafaa kufanyiwa shopping. Wewe mwenyewe go to a private, inaitwa nini, a private employer, na uone kama utapatiwa hiyo per diem. Unapatiwa kwa per diem ile imecalculatiwa, food it's this work, upatiwa kitu yote ya shopping. Ama fala wanalipiwa hoteli, wanalipiwa shopping, wanalipiwa, alafu nashindwa kwa nini everyone is trying to go into the government. That's the problem. So World Bank yenyewe ilienda because zile za Kenya inafaa ku reduce hizi story, and I doubt kama Kenya itadu hivyo, kwa saizi of course Kasongo anatry kujisave kabisa, so itakuwa hard sana abaki amedu kitu yote ya kujiput in the crosshairs of the MPs or even the Senate. Talking of being in the crosshairs of the Senate, kuna umadha Elachi to some degree ni remind of umadha, because this woman just a few months ago alikuwa anatuambia vile tunafaa ku regulate media, social media na vitu kama hizo. Huu ni zile siku alikuwa anapinchiwa mapua na Ruto, alikuwa anafikiria Ruto ni best yake. So hiyo time ilikuwa like, tukaziwe social media as long as unajua wanakuwaga watu wanakuwaga na ujinga sana, because I assume they'll always be on the positive side of power. So kuna vile alibaki ametokea na bonga juu Orwoba, just in case sikusema. Kuna vile alikutokea alafu akatry kujitetea ati ametolewa UDA because alikuwa na fight corruption. Because as really be, really be.
Nikaleta program ya diaspora jobs, watu waende nje waweze kufaidika, waangalie familia zao. Nilipoenda kuongea hiyo jambo, ndio mumeona wameanza maneno ya kunitoa. Nataka niulize my president, wanasema kuna katiba ambayo ya chama ambaye mimi sijafuata. Ni katiba gani ya UDA inasema ya kuwa kama wewe ni mwanachama ya UDA lazima usimame uangalie Wakenya wakiporwa mali? Ni katiba gani? Ni katiba gani ya UDA inasema ya kuwa kama wewe ni mwanachama wa UDA ni lazima unyamaze kimya ukiangalia ile ahadi yote tulikuwa tumepatia wamama including sanitary pads, ukiona ni kama tulikuwa tunawadanganya?
So ukimsikiza hapa utakuwa zile za huyu mother iko na point, but huyu mother nakumbuka nilipredict atakuwa thrown out, eh? And as Prophet Habakkuk nimekuwa na very good streak of predictions coming true, and because hii situation yake ilikuwa simple, she got emotional. So what happened to her was not a good thing. Kwa mtu ajuagi historia ya huyu mother, huyu mother alitetaga kwa Senate that kuna mtu alikuwa anatry kumharass kingono. After aseme hivyo, ama fala wa Senate wakamhold in contempt of the Senate, wakamwambia baki amesema hiyo kitu haiku happen. Of course akainsist, so in the process akakuwa suspended. Vile alikuwa suspended, instead of atulie, akaacha emotions zake zikatake control. So emotions zake zikamwambia nini? Zikamwambia aende receive Matiang'i. Matiang'i and Ruto have never been friends. Kuna story tuliambiwagwa that kuna time Ruto karibu arukia Matiang'i mashati, ilikuwaga in Kisumu, cause like Uhuru alikuwa na address the crowd, alafu vile alirudi kwa hoteli Uhuru anauliza Matiang'i zile za kwa nini kutokea? Matiang'i anamwambia like nilisikia huyu msee alikuwa amebuy wase wa kunibu, so that's why sikutokea. Alafu Ruto alijump karibu amshike mashati. That's how much they hate each other. Ikikam to contract ya police uniforms, hizi uniforms za blue, inasemekanaga kuna vile Ruto tayari alikuwa sha contract ma Chinese wabaki wamezitengeneza. Nani alistop hiyo deal? Matiang'i still. So hasa wawili wapendani. So vile huyu mother alipeleka ujinga yake huko kwenda kumeet Matiang'i, This was just simple. She was going to be expelled, and that's what happened. So right now akijifanyisha that she was expelled because she was fighting for us, hii sasa ni ile ujinga inachukuaga mtu hanyiti rada. So wacha tusikize juu hizi katiba.
Danganya. Katiba gani imesema kama mwanachama wa UDA utasimama na upige makofi kukiwa na corruption? Hiyo ni katiba gani? Nataka niambiwe. Kwa siku ya leo tunazunguka tukienda kupatiana hizi sodo, hizi sanitary pads. Kama serikali yangu hii ya Kenya Kwanza ingeweza kupatia wamama sanitary towels, leo hatungekuwa na kazi ya kuzunguka kupatia wasichana Bobasi sanitary towels. Kama serikali ya Kenya Kwanza ingeweza kufikisha zile maneno zote ambazo tulikuwa tumeahidi wamama na wasichana, leo hatungekuwa na kazi hapa Bobasi ya kuwaongelesha nyinyi media.
So nacheki, so huu mother amefanya nao her personal fight ikae ni kama ni fight alikuwa na fight yako na fight yao. Huu mother alikuwa anataka censorship, the same bullshit ile Elachi anatry kubring. Huu mother alikuwa amebring, maybe not as harsh as Elachi anataka, but she wanted that. So right now you can't just turn around and say ulikuwa unatufightia. No, you're not fighting for us. When you are at the table eating and your mouth was full, you are very disrespectful. Right now that bone ishatolewa kwa meno yako, sasa unaweza ongea. So kwenda huko. And nikimalizia, because leo sina story mingi jo. Nikimalizia, kuna hii story moja ile nilifind interesting. Kuna boy anaitwa James Wanjeri alikuwa ameandika "Robbed in France, but look at the headline." Then ilikuwa headline ya BBC World, ilikuwa "Man skateboarding to Africa has belongings stolen." Nasikia hiyo, hii ni BBC World. "Man skateboarding to Africa has belongings stolen." Alafu ukiread the article itself, ilikuwa "Man skateboarding to Africa for charity has said that all his belongings, including his passport, have been stolen." Then kuna msee akaandika sijui na nini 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 from to Tangier in Morocco from Brighton said it happened while he was camping in France. But of course waliweka jina Africa, and the reason why they put the name Africa is because of racism na vitu kama hizo. Inasemekanaga la sisi ka black people tunakuwaga criminals, and so it's easier to convince a lot of people to read the article when they think that nini, when they think that the crime happened in Africa more than it is to make them watch the same thing when they think the crime happened within Europe itself. Najua. So that's the reason waliend up wakiweka hiyo story ya man blah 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 whatever in Africa. So yeah, it is what it is. And mubambikaga sana every time nikisikia mtu akisema ati sijui racism haiko, sijui uko na victim mentality, oh uko na poverty mentality and all that nonsense ile watu usemaga, mpaka unasikiaga msee kwambia, "Hey, mimi unajua niko na mabeste ma white, niko nao mabeste ma white, na beste wangu tu kabisa wale naamini kushinda." Yeah, wako, but hiyo haimaanishi that the system itself does not exist. And of course the system, kuna hii interview nilifanya na boy fulani hapo, unafaa kumake sure amewatch hiyo interview. Huyu boy yuko based in China na alikuwa anabonga juu ya vile machinese hutudharau kama Africans, na hutudharau kama Africans 'cause wanasemaga that hatufightiagi the collective good, it's always about the individual, and that's the reason alikuwa anasema kuna mpaka jina yetu ni Fejara, sijui Fejaran, hakuna vile nini. Make sure umewatch hiyo interview. And I remember hearing him say that and I was like, do Kenyan leaders know that? Like alikuwa anasema vile it was a big deal vile Ruto alibaki amefika, it was a big deal vile Ruto alifika nini, naitwa nini, China. Yes, it was a super big deal. So alifika China and like the fact that kulikuwa na the whole beef katikati ya China na US ilikuwa, but alikuwa anasema hao wenyewe wakiwa China kuna time hawatakage wajulikane kama Africans, wanatraigi kuhide that fact 'cause wanajua Chinese akifikiria we ni Black American ataenda up amekutreat with more heshima than akifikiria we ni African. So yeah, so boy mwenyewe anaitwa David Chimuti. Make sure umecheck out interview yake. Interview yake itakuwa ikidrop around saa 4. Yes, tutakuwa tukibonga juu ya life in China. Yeah. So ni hiyo. Hiyo imekuwa ni a quick update of the few stories la nimekuwa nikifuatilia. Yeah. Good morning. Iko Nini.